Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni update nyingine tena ambayo inahusiana na kifo cha kijana ambaye huyu kijana bwana alikuwa ni msanii kama nilivyokuelezea katika video zilizopita kwamba anaitwa MOBAD. Umeona sasa huyu MOBAD bwana ni msanii chipukizi ambaye alikuwa katika lebo ya Malest Music, na lebo hii inamilikiwa na Naira Marley, na huyu Naira Marley bwana alikuwa na ugomvi na MOBAD baada tu ya MOBAD kutangaza kwamba anajitoa. Sasa leo hapa nataka tuzungumzie kuhusiana na issue ambayo imetokea sasa hivi, wamefukua mpaka kaburi lake baada ya kifo cha huyu kijana. Wameamua wafukue kaburi kwa ajili ya kufanya upelelezi zaidi kutokana na kwamba wananchi na wadau wa mziki huko Nigeria waliandamana wakitaka wapate haki zaidi, au hiki kifo cha MOBAD kifuatiliwe kwa karibu zaidi ili ijulikane haswa kwamba chanzo cha kifo cha MOBAD ni nini, kutokana na ugomvi ambao ulikuwepo kati ya MOBAD na Naira Marley kwa miaka mitatu sasa hivi tokea alivyojitoa katika lebo ya Naira Marley ambayo inafahamika kwa jina la Malest Music. Ni kwamba Naira Marley alikuwa hajamwacha huyu kijana kwa amani, alikuwa anamsumbua yani kidogo, unaelewa, ilikuwa kuna bifu ambayo linaendelea kati yao, likapelekea mpaka Naira Marley akawa anamfanyia fujo MOBAD, kumpiga na vitu vingine kama hivyo, kiasi kwamba MOBAD akarekodi video ambayo hiyo video sasa hivi ndio inayomtesa Naira Marley, kutokana na kwamba MOBAD alirekodi video akiwa anaelezea kwamba Naira Marley anataka kumuua na iwapo kama akija kufa basi ijulikane kwamba Naira Marley ndiye mtu ambaye amehusika na kifo chake yeye MOBAD. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba tumekuja kushuhudia hapa tumekuja kushuhudia jambo kweli limekuja kuhappen kweli kweli, MOBAD amefariki na kifo chake kimekuwa cha utata, yani kimekuwa cha kutatanisha, na watu wengi sana huko Nigeria bwana wameandamana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inapatikana justice kuhusiana na kifo cha msanii huyo MOBAD. Kupitia ukurasa wa Instagram, kurasa tofauti tofauti wameripoti kuhusiana na tukio hilo la wa Nigeria kuandamana. Maana hiki kifo cha MOBAD kimewagusa sio tu kwamba wa Nigeria ambao ni mashabiki, lakini kimegusa mpaka macelebrity wakubwa kama Davido, naye pia alikuwa ni mmoja kati ya macelebrity ambao wamejitokeza katika maandamano ya kupatikana kwa haki dhidi ya kifo cha MOBAD. Wizkid ametuma fedha nyingi tu kwa ajili ya kusapoti familia ya MOBAD. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kwa mfano hapa kuna video inaonyesha maandamano, wameandika kwamba wananchi kutoka Nigeria mitaa mbalimbali ya Lagos wameandamana kudai haki ya MOBAD, na umati ambao umejitokeza ni mkubwa, sio kawaida kwa kweli. Alafu akaandika kwamba maelfu ya wananchi kutoka mitaa mbalimbali ya jijini Lagos, Nigeria wameandamana kudai haki ya msanii MOBAD aliyefariki mnamo Septemba 12 mwaka 2023. Wananchi wamechukua maamuzi hayo ya kuandamana baada ya taarifa nyingi za kuwa kifo cha MOBAD kuna baadhi ya watu wanahusika, akihusishwa pia msanii mwenzie ambaye anafahamika kwa jina la Naira Marley ambaye alikuwa ndiye mmiliki wa lebo ya Malest Music ambayo MOBAD alikuwa yuko signed chini ya hiyo lebo. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kikitrend huko mitandaoni, imekuwa ni mjadala mzito kweli kweli kuhusiana na kifo cha MOBAD. Lakini baada ya maandamano hayo ya wananchi huko Lagos, Nigeria, ni kwamba kweli serikali ya Nigeria imeamua kuchukulia hatua hilo swala, na polisi wa nchini Nigeria, maana wao wananchi walikuwa wanataka kwamba justice, kwamba huyu MOBAD alivyofariki tu akazikwa haraka haraka, kwamba wadau huko Nigeria wakawa wanauliza kwamba kwa nini amezikwa haraka kiasi hicho. Kinachotakiwa bwana ni kwamba kaburi lifukuliwe na huu mwili ufanyiwe inspection upya, yani waufanyiwe uchunguzi ili waweze kufahamu haswa kwamba nini ambacho kimesababisha kifo cha msanii huyo MOBAD. So hilo swala bwana limefanyiwa kazi na tayari polisi nchini Nigeria wameshaenda kufukua na kuondoka na mwili wa MOBAD. Wameshaamua kuchukua polisi Nigeria kwa wameamua kuchukua maamuzi ya kufukua mwili wa MOBAD kwa ajili ya kufanya vipimo ili waweze kufahamu haswa kwamba nini ambacho kimepelekea kifo cha msanii huyo. Kwa hiyo kuna video nyingi tu huko mitandaoni zimeanza kusambaa zikionyesha wakati polisi nchini Nigeria wakichukua mwili wa marehemu MOBAD baada ya kufukua kaburini leo mnamo Septemba 21 mwaka huu 2023 huko Ikorodu, Lagos. Mwanamuziki huyu aliaga dunia mnamo tarehe 12 Septemba mwaka 2023 na mara moja Kukazuka utata, kwani watu wengi sana walianza kudai kwamba kuwa hajafa kihalali bali kuna watu waliohusika. Mmoja kati ya watu ambao wananyooshewa kidole sasa hivi huko mitandaoni na huko Nigeria na Wanigeria wenyewe ambaye ananyooshewa zaidi kidole ni Naira Marley aliyeunganishwa kwenye kundi la watu ambao inasemekana kwamba walimnyanyasa sana MOBAD. Pia vile vile jamii ilipopaza sauti zaidi ndipo serikali ikaamua kwenda kufukua mwili ili uchunguzi wa kina ufanyike. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hili sakata la MOBAD bwana limekuwa ni trending story. Kwa hiyo moja kwa moja na sisi tukaona tulizungumzie kwa sababu imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana huko Nigeria na Afrika kwa ujumla kwa sasa hivi. Na almost nadhani hii issue inaweza ika take over the world, watu wakalifuatilia sana hili swala. So hatimaye mwili wa marehemu MOBAD umefukuliwa kutoka kaburini kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi bwana, kwa ajili ya kuweza kufahamu zaidi haswa kwamba nini ambacho kimesababisha au kupelekea kifo cha msanii huyo. So hivyo ndivyo hali ilivyo, na hili swala bwana tumeamua kulivalia njuga, tutalifuatilia kwa ukaribu sana. Na tutakuletea kila update ambayo inahusiana na hii issue ya kifo cha msanii huyu MOBAD kule Nigeria. Maana kijana alikuwa bado mdogo na ndo kwanza alikuwa anachipukia, kama nilivyokuambia kwamba alikuwa katika lebo ya Malest ambayo ni lebo ambayo inaongozwa na Naira Marley mwenyewe. Sasa Naira Marley baada ya kuona kwamba kijana ameamua kujitoa katika lebo yake, ndipo alivyoanzisha visa na hayo mambo ya kumnyanyasa. Na kitu ambacho kimesababisha Naira Marley watu wamnyoshee zaidi vidole ni kutokana na kwamba alikuwa kuna video huyu MOBAD alikuwa ametoka kupigwa na hao akina Naira Marley. Bwana akarekodi video akasema kwamba wamempiga na walikuwa na lengo la kumuua, kwa hiyo akatoa rai bwana kwa watu ambao wanamfuatilia, maana jamaa aliruka live Instagram baada ya hilo tukio, ambapo akasema kabisa kwamba iwapo kama ikitokea akafariki, basi mtu ambaye anatakiwa kukamatwa au kuwa hold accountable kuhusiana na kifo chake ni Naira Marley, mtu ambaye alikuwa amemsaini chini ya lebo yake ya Malest Music. So tokea hilo swala litokee na huyu kijana amekuja kufariki hivi kwa utata, imekuja kuzua mjadala mzito. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimekuja kuleta mkanganyiko zaidi ni kwamba baada ya mwili wa MOBAD kufukuliwa bwana, zimekutwa mule ndani damu mbichi. Naelewa? Yaani kwamba kama mtu alifariki, unajua mtu akifariki huaga hawezi kutoa damu, huaga haitembei, yani haitembei, hairuki, haitoki yani. Umeona? Lakini kwa mujibu wa jinsi ambavyo jeneza kaburi la huyu MOBAD alivyofukuliwa tu, wakakuta damu mbichi mule kwenye kaburi, kitu ambacho watu wakawa wameelewa kwamba kuna possibility kwamba huyu jamaa aliuawa au alizikwa akiwa yuko hai, na ndio maana alivyokuwa mule ndani ya jeneza akawa damu zinaendelea kumtoka, na ndio maana wamekuta damu kwenye jeneza lake baada ya kufukuliwa. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kimemake headline zaidi ni kuhusiana na kwamba alivyofariki tu alizikwa haraka haraka, kitu ambacho watu wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini amezikwa haraka haraka, alafu na kaburi wakalisakafia na udongo kabisa na simenti juu, kitu ambacho kikafanya watu waanze kuwa na waraki ni kwamba imekuwaje MOBAD amezikwa haraka kiasi hiki? Inaonekana kwamba kuna kitu walikuwa wanakificha. Kwa hiyo sasa ndo zimeanza kufunguka hizo tetesi kwamba kulikuwa baada ya kufukuliwa kumeanza kuonekana kwamba kuna damu mbichi mule ndani ya kaburi lake, kwa kuna uwezekano kwamba alikuwa amezikwa akiwa yuko hai. So ni vitu vya kutisha kiukweli, lakini tutalifuatilia sana hili swala na inshallah basi kesho tutazungumza tena, tutalifuatilia na tutakuletea zaidi ya update kuhusiana na kitu ambacho kimegundulika na kinachoendelea kuhusiana na kifo cha msanii huyu MOBAD kutoka kule Nigeria. Cha msingi kwa sasa hivi, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.